Washauri wa jimbo la Mhashamu Baba Askofu mstaafu na paroko wa kanisa kuu hapa. Naomba usogee hapa ukabidhi funguo. Ufunguo unaletwa na paroko wa kanisa kuu Padre Angelus Chitanda, na sasa anamkabidhi askofu mteule. Anakaribishwa kufungua mlango mkuu wa kanisa kuu, na mkasi uwe karibu kwa ajili ya kufungua utepe. Askofu mteule anakata utepe.
Ingia ndani, mapadre washauri watangulie, wafuate washamu. Askofu.
Tuombe. E Bwana, umependa kumteua mtumishi wako Wolfgang John Pisa awe mwandamizi wa mitume, kusudi alisimamie kundi lako katika jimbo la Lindi. Tunaomba umjalie roho ya elimu na ibada, ili aliongoze kwa uaminifu taifa analokabidhiwa na kulijenga kanisa liwe ishara inayoonekana duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Baada ya sala hiyo, askofu mteule ataketi kwenye kiti kilichoandaliwa kwa ajili yake. Kwa nafasi pia niwaombe washamu askofu wakuu, nafasi pia ipo hapa kwa ajili yenu, na pia kwa maaskofu wengine nafasi pia iko pale, tulitenga kwa ajili yenu pia. Nimeombwa na waandishi wa habari wenye kamera kubwa kubwa kwamba simu nyingi ziko on, sasa kwao wanapata shida kidogo. Najua mnapenda matukio, tuchukue basi, tunaweza tukapunguza kuziwasha. Sasa tuketi kujiandaa kwa ajili ya sala masifu ya jioni. Masifu yetu ya jioni leo yataongozwa na Mhashamu Askofu Titus Mdoe kutoka Jimbo Katoliki la Mtwara. Naomba kamati ya liturujia, kuna vitabu tumeviandaa kwa washamu askofu wetu. Naomba kusiwepo askofu asiye na kitabu. Tafadhali naomba tuwakabidhi hivyo vitabu ili wafuate vizuri sala ya masifu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumekusanyika mahali hapa jioni hii ili kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo anatutendea sisi wanadamu. Kwa namna ya pekee jioni hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiungana na taifa la Mungu, Jimbo Katoliki la Lindi, kuwajalia mchungaji mkuu wa jimbo ambaye yuko mbele yetu, Askofu mteule Wolfgang Pisa. Naamini muda mrefu watu walikuwa wanasali kumwomba Mwenyezi Mungu awaletee mchungaji baada ya baba aliyetangulia kufikia umri ule ambao ni wa kustaafu, hasa baada ya yeye kuonyesha nia kwamba sasa wakati wake umeshapita na yeye anatakiwa kupumzika. Hivi jioni hii ya leo, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea mchungaji, lakini tunachukua nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa kumtunza kwa baraka na neema nyingi huyu ambaye sasa anastaafu, Askofu Bruno Ngonyani. Kwa mgeni wetu ambaye muda mfupi ujao kuanzia kesho atakuwa ndio mwenyeji wetu, watu walikuwa bila shaka wanajiuliza, askofu wetu baada ya mzee kustaafu atakuwa nani? Na maswali hayo yalikuwa bila shaka yanaulizwa kwa shauku shauku hapa na pale. Watu hawajui, pengine kuna wale binafsi labda walikuwa wanajiuliza na kumuuliza Mungu, ni mimi Bwana? Lakini wengine pengine wananyosha vidole labda kwa siri siri, labda fulani, walioko ndani na walioko nje, kwa sababu siku hizi kanisa tunafahamu kwamba kwa Mkatoliki wake Mungu anatoa mahali popote pale kwa yule ambaye anamteua. Kwa labda wengine wakasema labda fulani, labda fulani, labda fulani. Sasa udadisi huo wote kwisha, anajulikana huyo hapo. Lakini sikudadisi tu kwamba atakuwa nani, lakini baada ya hapo watu na hata mpaka sasa hivi wanadadisi atakuwaje, kwa mambo mengi tu, kwa mambo mengi na yote mema, maana ni baba na kiongozi mkali, mpole, wengine wanasema mchapakazi. Je, mipango yake itakuwaje? Na kadhalika na kadhalika. Yote katika yote, huyo hapo. Ni juu yetu sisi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kumwomba Mwenyezi Mungu kama tulivyokuwa tunaomba, na kwa namna ya pekee jioni hii ya leo kumweka yeye mikononi mwake, nasi pia tuungane naye kwenye hiyo mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya utume ndani ya kanisa la Lindi na kanisa la Mungu kwa ujumla. Atuweke mikononi mwake ili tuweze kutimiza utume ambao ametuitia kwa pamoja. Huyu atakuwa ni baba kati yetu, lakini vile vile atakuwa ni mwenzetu kwa imani na ubatizo. Kama baba tunasema kwamba Mungu atujalie hekima, unyenyekevu kwake na utii. Mungu atujalie kumpa ushirikiano, ili kama vile tulivyokuwa tukiomba, basi yale tunayopaswa kutenda tuyatende kweli kwa mafanikio. Hayo hayawezi kuja bila kujiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu, na mafanikio yote yale hayawezi kuwepo kupatikana bila Mwenyezi Mungu. Jioni hii ya leo Mtume Petro anasindikiza shukurani yetu hii kwa tafakari juu ya umuhimu wa neno la Mungu. Sehemu tuliyoisikia hapa iliyosomwa kwetu, Petro mtume anaelezea juu ya unabii ambao unapatikana katika neno hilo, lakini vile vile anaonyesha kwamba watu wanaozungumza nao kwa namna moja anawapongeza kwa sababu wamezingatia hilo neno, na yeye anaweka mkazo, maana amesema mwafanya vyema kama mkizingatia. Lugha hiyo ingekuwa ya ukali kama wangekuwa hawazingatii. Anaelezea kwa nini kuzingatia neno la Mungu. Neno ni taa inayoangaza mahali penye giza. Neno la Mungu ni taa. Neno linaondoa giza. Neno la Mungu linafariji. Neno la Mungu linapokufariji, pengine uko kwenye mahangaiko, basi unapochukua ile Biblia ukasoma neno la Mungu au ukasikiliza neno la Mungu kutoka kwa mwingine, unapata ndani sauti ya Baba. Inaweza ikawa inakuelekeza, inakutuma au inakufariji. Petro anasema hili tulizingatie mpaka siku ile ya mwisho, kwa sababu ndilo ambalo litatuvusha kule ambako Kristo yupo, tuungane naye. Neno la Mungu ni la muhimu. Tunapokusanyika jioni hii ya leo katika sala hii ya Vespere ya jioni ya Dominika 13 pamoja na baba yetu mteule, kumbe tunafunguliwa ukurasa wa kipekee kabisa sisi hapa Lindi, bila shaka ni kwa taifa zima la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu. Neno la Mungu tuliweke mbele. Neno la Mungu liwe msingi. Hivi si tunafahamu juu ya utume wetu ni kulitangaza neno la Mungu. Humo ndani yake tunamjua Mungu, ndio tunampeleka kwa watu. Tunajua ujumbe wake, ndio tunatakiwa tuupeleke kwa watu, utusaidie sisi na uwasaidie wengine. Sasa bila hilo itawezekana vipi? Liwe taa yetu, liwe taa ya wengine pia. Kumbe tunaanza katika msingi mzuri kabisa, neno.
Mimi ninachofikiri ni kwamba kuanzia leo, kama unayo Biblia huko nyumbani huitumii sawasawa, rudi ukaitumie hiyo Biblia. Lakini kama hunayo, kuanzia leo jioni fikiria. Ikiwezekana Mungu akubariki, kukicha tu asubuhi itafute ilipo. Kwa sababu humo ndimo ambamo kimsingi neno la Mungu hupatikana. Ndio chakula chetu, ndio chakula cha kutulisha sisi. Sasa kama chakula kile wewe huna mahali ambapo kinapatikana ukajitwalia, utakula nini? Bila shaka utajongea tu kila siku, utapata kwa shakoo. Ni chakula cha kiroho. Tusikubali roho zetu zipate kwa shakoo, ziwe na afya zikilishwa na neno la Mungu. Lakini vile vile bila hilo hatuwezi tukatekeleza kama alivyozungumza utume wetu, na hasa yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea hapa duniani. Humo ndani tunamjua Mungu, humo ndani inatuwezesha kumpenda Mungu, humo ndani linatupa nguvu na maarifa ya kumtumikia Mungu, na linatupa tumaini kwamba hakika Mungu yupo na yeye ndiyo msingi wa maisha yetu, na yeye ndiyo lengo la maisha yetu. Kuna kesho Mungu anatusubiri. Bila neno tutashindwa kutekeleza kile ambacho Mungu ametuwekea hapa duniani. Lakini hata zile amri za Mungu ambazo ndio tunapaswa kuzishika, bila hilo tutazijuaje ili tuzishike? Ila tahadhari imetolewa kwamba hili neno linahitaji msaada, halitumiki tu hivi hivi. Ametuonya Petro, usije ukalitumia bila kiongozi, na kiongozi wetu mkuu ni Roho wa Mungu. Halafu wamezungumziwa hapa manabii, wateule wa Mungu, wale Mungu waliowachagua. Kama leo hii baba ameteuliwa, sasa anatumwa, anawekwa rasmi na kupewa ile mamlaka sasa ya kinabii, mamlaka ya ualimu, mamlaka ya ukuhani. Tofauti na kuzuka tu, kila mmoja atasimama ni nabii kwa sababu amekuwa nalo neno la Mungu, amekuwa nalo Biblia. Kila mmoja atasimama atasema mimi ni kuhani, mimi ni mwalimu. Kumbe jioni hii ya leo, ndugu zangu, tunapo shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mchungaji huyu, tunapowekewa mbele yetu neno la Mungu lio kiongozi wetu, lio msingi wetu wa maisha yetu, lakini pia tunatahadharishwa lisitumike hivi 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 hivi, kila mmoja atatoka na kitu chake huko, ni hatari. Lazima liratibiwe vizuri. Mama Kanisa ndiye anayelisimamia kupitia hawa wateule wake. Tusije tukaangukia kwenye mikono ya manabii wa uongo. Kuna wale ambao watasimama, watalisoma, halafu baada ya hapo watasema Roho kaniongoza, Roho kanituma, anakueleza 1 2 3, wewe angalia utapatwa hiki na hiki na hiki na hiki. Utakuwa mnatishana, sio ni nabii wa uongo, nani kakutuma hivyo? Wapendwa, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba azidi kutujalia neema zake, tuzidi kuwa na hekima, tuzidi kumpendeza Mwenyezi Mungu, tukiishi kwa ushirikiano, tukiishi kwa upendo, tukiishi kwa furaha na amani pamoja na baba yetu huyu ambaye Kuanzia kesho rasmi atakuwa mchungaji wetu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia hiyo, sasa kinachofuata askofu mteule kuja mbele ya altare tayari kwa kula viapo. Wakati huo atasindikizwa na maaskofu wawili walioandaliwa ambao watakuwa mashahidi wa viapo hivyo. Kwanza kukiri imani na kutilia saini, kisha hapo kula kiapo cha uaminifu na kutilia saini pia. Wakati wa kutilia saini, waimbaji wetu watatuongoza wimbo wala ubeti moja. Karibu.
Mashahidi ni askofu.
Msikilizaji wa Radio Tumaini na mtazamaji wa Tumaini Televisheni, askofu mteule anaweka sahihi sasa katika hati ile, pembeni yake pale akiwepo Askofu Titus Mdoe wa jimbo la Mtwara pamoja na askofu mstaafu wa jimbo hili la Lindi Bruno Ngonyani. Naona pale.
Mimi Padre Wolfgang John Pisa, OFM Cap, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka, kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni. Ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote Pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa na yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mitarafu fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu, uhalifa wa Baba Mtakatifu, Askofu wa Roma.
Mtazamaji wa Tumaini Television pamoja na msikilizaji wa Radio Tumaini, baada ya kiapo hicho kukiri imani huko, sasa askofu mteule anaweka sahihi.
Maneno ya kiapo cha uaminifu. Mimi Padre Wolfgang John Pisa OFM Cap, niliyeteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Lindi, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, halifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na madaraka yake hayo.
Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani kulifundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hairakia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama unavyoeleza Mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatuma misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristo kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii, hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa zima kwa ujumla, na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote, hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa, zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijenge, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendesha ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mjibu niliokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadre na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo, nitajishughulisha sana kustawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waumini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Naam, nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhia na kuendeshea uenezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso na kwenye shughuli nyingine za kirika, nitahudhuria, isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo. Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada yote. Kwa hayo yote, Mungu anisaidie Na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Mtazamaji wa
Baada ya kushuhudia viapo hivyo, tunaendelea na masifu sehemu ya kiitikizano. Naomba tusimame.
Naliombea kanisa lako ulimwenguni kote, Baba Mtakatifu, maaskofu wote, ili watetee imani kwa watu wote, e Bwana. Tunaliombea taifa letu la Tanzania ili lidumishe amani, usawa wa binadamu, uhuru wa kidini na ustawi wa kiuchumi kwa raia wake wote, e Bwana. Tunamwombea askofu wetu mteule Wolfgang Pisa. E Bwana, umjalie afya njema, hekima, busara, nguvu na ujasiri katika kulichunga kundi ulilomkabidhi, e Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu, utujalie wanajimbo la Katoliki la Lindi tushirikiane vema na askofu wetu mteule katika kuleta umoja, maendeleo ya kimwili na ya kiroho kwa watu wote, e Bwana. Tunawaombea marehemu waliofanya kazi ya uchungaji katika jimbo letu, hasa Askofu Maurus Libaba, wamisionari wetu, mapadre na watawa wa kike na wa kiume, wajaliwe kupata uzima wa milele mbinguni, e Bwana.
Na sasa tujumuishe masifu na dua zetu kwa maneno ya Kristo tukisema: Baba yetu. E Bwana, tunaomba hayo na mengine yoyote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kabla ya baraka, takachofuata sasa ni kubariki zana za kiaskofu, yaani pete, mitra na fimbo, ambavyo hivyo askofu mteule kesho atakabidhiwa rasmi baada ya kuwekwa wakfu.
Msikilizaji na mtazamaji wa televisheni, kama ambavyo umesikia hapo, zoezi linaloendelea sasa ni kubariki zana hizo za kiaskofu, na naona pale zinaandaliwa kwa ajili ya kuziweka vizuri ili zoezi hilo la kubariki liweze kuanza. Namuona askofu wa jimbo la Mtwara ambaye ameongoza masifu haya ya jioni, Askofu Titus Mdoe yuko pale, lakini pia namuona Padri Koko akitoa maelekezo kadhaa pale. Haya, ngoja tusikilize sasa.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, uvibariki vitu hivi Vya kazi ya uchungaji na heshima ya kiaskofu, ili yeye atakayevitumia apate tuzo la utumishi wake pamoja na Kristo kuhani mkuu na mchungaji mwema katika uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya sala hiyo sasa vinanyunyiziwa maji.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba tusikilizane kidogo, matangazo mafupi. Kesho ndio kilele kwa ajili ya maadhimisho ya kumweka wakfu askofu mteule. Ratiba ya misa ni saa 4 kamili asubuhi, lakini tunachoomba waamini tujitahidi kuwahi kuingia uwanja wa Ilulu ambao ni uwanja wa mpira unaotumika. Hapo ndipo maadhimisho yetu yatafanyika kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kamili ni muda wa kuingia pale uwanjani. Ukiwahi utakuta utaratibu umewekwa, nani akae wapi. Sambamba na hilo la kuhai, niwaombe washamu maaskofu na mapadri mpaka saa 3:30 tuwe tumefika pale na swala la kuvaa nguo za misa liwe limekamilika. Tukichelewa kabisa mpaka saa 3:45 tuwe tumekamilisha swala hilo na maandamano yanaanza. Kwa hiyo tuzingatie muda huo. Pia mahali popote utakapolala, kumbuka kuwahi muda wa kupata chai pale utakapoelekezwa. Kamati ya chakula tuwaombe wajiandae mapema kabisa kuandaa chai kwa ajili ya wageni wetu. Kamati ya mapokezi tuhakikishe wageni wetu ambao wamejiandikisha rasmi, tuna taarifa nao, basi wapokelewe na waoneshwe pale tulipopanga kulala. Kama kuna mgeni amefika bado hajajiandikisha na ajui aende wapi, amuulize nani. Kuna wanakamati huko nje, utakuta wamevaa kitambulisho kilichoandikwa mwanakamati ama kamati ya mapokezi na malazi. Muulize yeye, atakuelekeza, kwa sababu sehemu kubwa au sehemu kuu ya kujiandikisha ni ofisi za utawala ambazo tumezoea kuita prokura huko mjini, watakuelekeza. Matangazo haya machache, na kama kuna mashaka mengine yoyote, basi tujitahidi kuwaona wanakamati. Ratiba ya kula, washauri maaskofu wote, chakula ni nyumbani kwa askofu hapo juu. Wengine wote kama nilivyosema, wageni wetu ni kule mjini kwenye ofisi za utawala wa jimbo. Asanteni sana. Naomba sasa Baba Askofu kiongozi wa masifu yetu Tupate baraka, na baada ya baraka maandamano ya kutoka hapa kwa washama askofu yatakuwa mafupi kuelekea sakristia. Tutapita hapo ilipo tabernakulo, kuna barabara iko hapo, kuna mlango. Tulio mbele na hapo wengine tulio hapo chini tutasimama hapa mbele ya altare, tutainamia, kisha hapo tutageukia wote iliko tabernakulo, tutapiga goti na kuandamana kurudi hapo sakristia. Baada ya maaskofu hao, tutafuata askofu mteule na askofu kiongozi wa masifu ya jioni hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze Bwana.
Msikilizaji wa Radio Tumaini na mtazamaji wa Tumaini Televisheni, ndio tumefikia mwisho wa ibada ya masifu jioni ya leo, kuelekea katika kusimikwa kwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Lindi, askofu mteule Wolfgang Pisa OFM Cap. Shukrani kwa Sylvester Ndomba, shukrani pia kwa Waziri Suka pamoja na mchanganya picha Samson Tiba, lakini pia tulikuwa nao Dennis Msoto pamoja na Pascal Mwanache kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Studio aliyetuunganisha hapa ni Aroni Mpanduka, lakini tumshukuru pia Dickson Kilenga ambaye amefanikisha matangazo haya akiwa kule Dar es Salaam kuhakikisha kwamba anakufikia vizuri kabisa. Shukrani za pekee zimwendee Aroni Mpanduka ambaye alituunganisha hapa. Mimi ni Remigius Mavele. Wakati huu ni rejeshe matangazo moja kwa moja Dar es Salaam kwake Aroni Mpanduka kwa ajili ya kuendelea na kipindi cha Kutoka Viwanjani. Mimi na wewe tutakutana tena kesho katika adhimisho la misa takatifu ya kusimikwa kwa askofu huyu ambayo itafanyika uwanja wa mpira wa Ilulu hapa Lindi. Usiku mwema, tumsifu Yesu Kristo.
Naomba samahani, naomba hili tangazo ni muhimu. Naomba waimbaji tafadhali, naomba tangazo hili muhimu. Yeyote aliye na zawadi ya kikundi, taasisi, parokia, chama cha kitume,